Ni baada ya dakika 90 mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Mbeya City, full time 3-3, yani draw kwa mtu ambaye hujajua maana ya full time. Lakini hii ni Super TV, tunazungumza na mashabiki wa Young Africans baada ya dakika 90, wameutazamaje mchezo, lakini pia maoni yao ni yapi kutokana na kikosi cha leo, lakini pia bado wanaionaje mechi ya kwenda kuchukua kombe. Unajua si vyema sana ukachukua kombe na ukafungwa. Nadhani misemo mingi sana imeandika hapo nyuma. Hapa mashabiki utaenda kuwasikia wao wanazungumza nini baada ya dakika 90. Bana, ndugu yangu anakufahamu kwa majina gani?
Naitwa Heri Ali Ali.
Ali Ali. Hiyo ukigeuza sana Ali Ali unapata lialia Yanga.
Ndio maana yake hiyo.
Bana, umeutazamaje mchezo mpaka dakika 90? Watu wamehangaika hangaika, lakini baadaye wanaume wakaja wakaifunga kazi. Hawakutaka kuwafunga, lakini full time ni muda tumewahi kuisha 3-3. Bernard Morrison amefunga karatasi ya mabao ya leo. Umeutazamaje mchezo?
Mchezo ulikuwa mzuri. Mchezo ulikuwa mzuri ukilinganisha wachezaji wametoka kucheza shirikisho kule, wamerudi hapa wamechoka, wamepumzika kwa muda mchache tu. Kikosi leo kikapangwa kikosi B, baadhi ya wachezaji wengine wakapumzishwa kusudi kujiandaa na mechi ya fainali ya FA ambayo itafanyika kule Tanga. Kwa hiyo baadhi ya wachezaji wakapumzishwa, wakaingizwa wachezaji wengine wa kikosi B. Baada ya kuona tumefungwa, makocha wetu akafanya sabu, akaenda kuzaa matunda ambayo tumeambulia sare ya 3-3.
Lakini dakika ya 80 kama haukulizishwa hivi na aina ya matokeo bora, hata hiyo suluhu imekusaidia sana ndugu yangu. Umelizika kwa hiyo suluhu?
Suluhu imeturidhisha tu kwa sababu tushakuwa mabingwa tayari. Tushakuwa mabingwa tayari. Kwa hiyo hata kama tungefungwa hivi tumepata sare, mradi sisi tushakuwa mabingwa. Tunachokiangalia sasa hivi ni kujipanga kwenda kwenye fainali yetu ya FA ambayo inafanyika tarehe 13 pale Tanga, tuweze kuchukua na lile kombe, turudi hapa tujipange sasa. Tufanye, viongozi wetu wafanye usajili uliokuwa mzuri, kuboresha baadhi ya maeneo ili kujiandaa na klabu bingwa Afrika.
Yaani unapozungumza ni kama mchezo wa Tanzania Prison hapo hapo Mbeya wakwenda kuchukua kombe lako. Kama unaona unakupotezea muda hivi ili uende kwenye fainali ya Azam Sports Federation Cup.
Ile ni kukamilisha ratiba. Ile ni kukamilisha ratiba na Tanzania Prison ambao nao leo wana kibarua chao kigumu, wanakwepa kushuka daraja. Na mechi ya leo ilikuwa ngumu zaidi, wenzetu wale walikamia kwa sababu wao walikuwa wanahitaji pointi 3 muhimu ili wasishuke daraja. Lakini matokeo yake yamebadilika. Wachezaji wetu wakafuata maelekezo yaliokuwa mazuri kutoka kwa makocha, wakasawazisha ikawa ikesha 3-3. Kwa maana sasa hivi tunajipanga kwanza, sisi tunajipanga zaidi kwenda kuchukua kombe la FA kule finali. Huku kazi ishakwisha kwa sababu tushakuwa mabingwa tayari.
Azam kweli utampiga?
Azam tunamfunga. Azam tunamfunga tu mapema tu.
Anajipanga kuhusu wewe, unajiamini nini kuhusu yeye kumfunga?
Kutokana na kikosi jinsi kilivyo na makocha wetu jinsi walivyo, tunaamini Azam tunamfunga na tunarudi na kombe hapa.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Haya bana, shabiki huyu anakuambia kwamba Azam wanamfunga. Haya ni maneno baada ya dakika 90 za mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Young Africans dhidi ya Mbeya City. Full time 3-3, dakika 90 zimeamua itakuwaje. Bado Young Africans ana majukumu ya mchezo wa kwenda kuhakikisha kwamba anamaliza ratiba ya kuchukua kombe lake la msimu huu 2022 2023. Super TV tumekusogezea anga yako.